Changamoto tulionayo ni kwa baadhi yetu kutojua dhamana tulizopewa. Sasa hivi imeibuka changamoto kubwa, unakuta kiongozi amepewa eneo na yeye analalamika. Amkuta waziri badala ya kufanya maamuzi ili mambo yatokee, yeye amebakia analalamika. Katibu mkuu anapewa wizara, badala ya kutimiza majukumu yake analalamika. Mkuu wa mkoa badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Unamkuta mkuu wa wilaya badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Hatupo kwenye wakati wa kusubiri malalamiko ya watu waliopewa dhamana. Tupo kwenye wakati wa kutenda. Tunahitaji viongozi wajue kwamba wana dhamana, wamepewa vipande vya kutumikia. Kama waziri umepewa eneo la kisekta kulitumikia, usipofanya uamuzi unatuchelewesha kufikia malengo. Hatutakuwa tayari kukusubiria wewe uendelee kufikiria namna sahihi ya kutimiza wajibu wako. Hilo ndilo kubwa tunalokwenda kulifanya, na niwahakikishie tutalifanya kweli kweli. Watanzania wanataka huduma, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka elimu, miundombinu mizuri ya kutolea huduma za elimu, wanataka miundombinu mizuri ya kutolea huduma za afya, wanataka miundombinu mizuri ya mawasiliano. Wananchi wanataka pembejeo za kilimo, wananchi wanataka dawa za mifugo, wananchi wanataka huduma, hawataki maneno. Kama ni swala la uchimbaji, basi kuanzia wachimbaji wadogo mpaka wakubwa watendewe haki sawa sawa. Kama ni swala la tenda na kandarasi, basi wakandarasi wa ndani na wa nje watendewe haki sawa sawa. Kila eneo wanachotaka ni sisi kukaa sawa sawa, kutimiza wajibu wetu wa kuwahudumia. Tusipotimiza watatunyoshea vidole sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio tuliowaomba ridhaa, wakatupa ridhaa. Wanachotegemea ni sisi kutenda. Ukiwaona watu wengine wanapata neno la kutunyoshea kidole, ni kwa sababu sisi hatujakaa sawa sawa, ni kwa sababu sisi hatutimizi wajibu wetu. Na tukiruhusu watu ambao wanatoa mianya ya kunyoshewa kidole, maana yake tutakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe.
Tunakwenda kufanya kazi kwa mtizamo tofauti. Kwanza kabisa, kabla ya kwenda kwa wananchi, tunataka tuweke idara yetu ya uelimishaji ikae sawa. Lazima wanachama wetu tuwafundishe wajue chama kinataka nini. Lazima wanachama wetu wakawe mabalozi, wakawe wakiimba na kuongea Chama cha Mapinduzi. Maana yake wanachama wetu wote nchi nzima wakielewa hayo, ushindi wetu ni wa kuteleza. Ndugu zangu wanachama, tunaenda kufanya kazi. Tutakapokwenda kuwaona wananchi, tutateremka mpaka ngazi ya kitongoji. Twende tukawasikilize wananchi wanataka nini. Twende tukasikilize kero na zikatatuliwe hapo kwa hapo. Juu ya hapo, baada ya kusikiliza hii, naomba sana watendaji nchi nzima, jipangeni. Watendaji mkajipange, kwa sababu lazima tujibu kero na kuzitatua. Hazitatatuliwa na secretariat, hazitatatuliwa huku kwenye chama, zitatatuliwa na watendaji ambao mmewekwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, sisi tunakuja huko kule kwa wananchi ambao wao wanahitaji kujua chama chao kinasemaje na wanahitaji kuona raha, furaha ya kuwa wanachama wa Chama cha